Naam.
قال رحمه الله تعالى: الحالة الثانية ألا يكون لها حيض معلوم قبل الاستحاضة، بأن تكون الاستحاضة مستمرة بها من أول ما رأت الدم، من أول أمرها، فهذه تعمل بالتمييز، فيكون حيضها ما تميز بسواد أو غلظة أو رائحة يثبت له أحكام الحيض، وما عداه استحاضة يثبت له أحكام الاستحاضة. مثال ذلك امرأة رأت الدم في أول ما رأته واستمر عليها، لكن تراه 10 أيام أسودا وباقي الشهر أحمر، أو تراه 10 أيام غليظا وباقي الشهر رقيقا، أو تراه 10 أيام له رائحة الحيض وباقي الشهر لا رائحة له، فحيضها هو الأسود في المثال الأول، والغليظ في المثال الثاني، وذو الرائحة في المثال الثالث، وما عدا ذلك فهو استحاضة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت أبي حبيش: إذا كان دم الحيضة فإنه أسود يعرف، فإذا كان ذلك فأمسكي عن الصلاة، فإذا كان الآخر فتوضئي وصلي فإنما هو عرق. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم. وهذا الحديث وإن كان في سنده ومتنه نظر فقد عمل به أهل العلم رحمهم الله، وهو أولى من ردها إلى عادة غالب النساء.
Naam, qala rahimahullah ta'ala, alhalatu thaniya, hali ya pili ya mwanamke ambaye ni mwanamke mwenye kupatwa na damu ya istihadha. Qala rahimahullah ta'ala, alla yakuna laha haidhun ma'lumun qabla alistihadha, ni kutokuwa hana yeye hedhi maalumu qabla alistihadha. Sawa eh? Hali ya kwanza tuliona ana hedhi maalumu qabla alistihadha, inafahamika kwamba anaingia siku 3 au 4. Huyo akaambiwa akawe kwa kiwango cha masiku ambayo yeye alikuwa anapata hedhi, kisha baada ya hapo atakoga na kuswali na kuendelea na mambo mengine. Sasa huyu yeye hakuwa na siku maalumu kabla alistihadha, kabla haijamjia hiyo istihadha. Mwezi huu anaweza akaingia siku 3, mwezi ujao anaweza akaingia siku 4, mwezi mwingine akaingia siku 5. Hana hedhi maalumu. Sisi tumeelewana vizuri. Qala rahimahullahu ta'ala, bi an takuna alistihadhatu, wa kule kuwa hiyo istihadha mustamirratan biha, ni yenye kuendelea pamoja naye, min awwali ma ra'at dama, kuanzia mwanzo tu alipoona damu, min awwali amriha, kuanzia mwanzo wa jambo lake, alipoona tu hedhi yake, basi hapo ikaendelea istihadha. Fahadhihi ta'malu bitamyiz, mwanamke huyu yeye atafanyia kazi upambanuzi. Ta'malu bitamyiz, hadhihi almar'a ta'malu bitamyiz, mwanamke huyu atafanyia kazi at-tamyiz, upambanuzi. Fayakunu haidhuha, hivyo itakuwa hedhi yake, ma tamayyaza bisawadin, ni ile ambayo imepambanuka kwa weusi, au ghilzatin, au uzito, au raiha, au kwa harufu. Vitu vitatu vinaipambanua hedhi. Kitu cha kwanza ni asawad, weusi. Kitu cha pili ni alghilza, uzito, na kitu cha tatu ni raiha, harufu. Yathbutu lahu ahkamu alhaidhi, itathibiti kwa damu hiyo, zitathibiti hukumu za hedhi. Wama adahu, na kile kilicho kinyume cha damu hiyo, istihadhatun, hiyo ni damu ya ugonjwa. Yathbutu lahu ahkamu alistihadha, zitathibiti kwa damu hiyo hukumu za alistihadha. Umeelewana? Mithalu dhalika imra'atun ra'at ad-dama fi awwali ma ra'atuhu, mfano wa hilo ni mwanamke ambaye ameona damu fi awwali ma ra'atuhu, katika wakati wa mwanzo ambapo yeye ameiona damu, ameanza tu kuiona damu wakati huo wa mwanzo ambapo yeye ameiona damu.
Wastamarra alaiha, na ikaendelea juu yake yeye, ikaendelea damu, kaona damu yastamiru alaiha, damu inaendelea juu yake yeye. Lakin tarahu 10 ayamin aswada, lakini masiku 10 ya mwanzo anaiona ni nyeusi sana. Yale masiku 10 ya mwanzo anaiona ni nyeusi sana. Wabaqi shahri ahmara, na baki ya mwezi anaiona ni nyekundu. Siku zilizobaki katika mwezi wake ule mzunguruko wa mwezi anaiona ni nyekundu. Au tarahu 10 ayamin ghalidha, au anaiona masiku 10 ni nzito. Wa baqi shahri raqiqa, na baki ya mwezi anaiona ni nyepesi. Au tarahu 10 ayamin lahu raihatul haidhi, au anaiona hiyo damu 10 ayamin, masiku 10, lahu raihatul haidhi, ina harufu ya hedhi. Wa baqi shahri la raihata lahu, na baki ya mwezi haina harufu. Kwa vitu vitatu hivi tamyiz, sawa? Fahaidhuha huwa al-aswad fi al-mithali al-awwal, hedhi yake ni ile ya rangi nyeusi katika mfano wa kwanza. Walghalidhu fi al-mithali athani, na hedhi yake ni ile yenye uzito katika mfano wa pili. Wa dhurraihati, na hedhi yake ni ile yenye harufu fi al-mithali thalithi, katika mfano wa tatu. Sisi tumeelewana vizuri. Wama ada dhalika, na ile ambayo iko kinyume na hiyo, fahuwa istihadatun, damu hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam li Fatimata binti Abi Hubaysh, wa qauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Fatima binti Abi Hubaysh, idha kana damu alhaidha, pindi itakapokuwa damu ya hedhi au pindi inapokuwa damu ya hedhi, fa innahu aswadun yu'raf, hakika yake hiyo damu ni aswadun yu'raf, ni nyeusi hutambulikanwa, hujulikanwa. Wa idha kana dhalika, wa idha hasala dhalika, na ikiwa itapatikana hivyo, ina rangi nyeusi ambayo kwamba hutambulikanwa, fa amsiki anis salati, basi wewe jizuie kutokana na swala. Fa idha kana al-akharu, ikiwa ni nyingine tofauti na hiyo, sio yenye rangi nyeusi, fatawaddai, basi tawadha, wasalli, na usali. Fa inma huwa irq, hakika si vinginevyo hiyo ni mishipa tu. Rawahu Abu Dauda, hadithi hii ameipokea Abu Daud wa Nasai na Imam an-Nasai, wa sahahahu Ibn Hibban, na ameisahihisha al-Imam Ibn Hibban al-Busti wal Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi. Wa hadha al-hadithu, na hadithi hii, wa in kana fi sanadihi, hata kama pakiwa katika sanadi yake, wa matnihi, na matni yake, nadharun, kuna mtazamo. Waqad amila bihi ahlu al-ilmi rahimahumullah, wa hakika wameifanyia kazi hadithi hii wanawachuoni rahimahumullah. Wa huwa aula, nayo ni bora zaidi, min raddiha ila adati ghalibi nisai, kulikoni kuirejesha ila adati ghalibi nisai, katika ada ya wanawake wengi. Bora kufanyiwa kazi hili kulikoni kurejesha katika ada ya wanawake wengi. Tumeelewana vizuri eh? Naam, Allahu a'lam.